Jaji Mkuu Martha Koome.
Katika historia, Profesa Abraham Kithure Kindiki sasa ataandikwa kama naibu wa rais wa tatu nchini baada ya kutekelezwa kwa katiba ya Kenya mwaka 2010. Kindiki akiwa tayari kabisa kuuvalia njuga wadhifa huu wa naibu wa rais. Lakini kabla ya kufika KICC kwa sherehe ya kuapishwa kwake, kwa mara ya mwisho alifika katika jumba la Harambee kuwaaga maafisa waliofanya kazi naye katika Wizara ya Usalama, akiwa amewaongoza kwa muda wa miaka 2 na siku 9. Baada ya hapo, Kindiki alielekea ukumbi wa KICC akiwa ameandamana na mkewe Daktari Joyce Kindiki. Wakiwa wameshikana mikono, Kindiki alitembea aste aste.
I shall come to my knowledge.
Dakika 10 kasoro saa 5 asubuhi, profesa huyu wa sheria alisimama kula kiapo chake, shughuli ambayo iliongozwa na msajili mkuu wa idara ya mahakama.
So help me God.
Huu ukiwa ni wakati rasmi wa Kindiki kuwa naibu wa rais, alikaribishwa na shangwe na vigelegele kutoka kwa Wakenya waliohudhuria. Kadhalika, huenda usuhuba katika serikali ukawa umerudiwa tena, Rais William Ruto akimpongeza naibu wake Kindiki kwa kumkumbatia. Na si hayo tu, Wakenya walizidi kujionea mengi, hususan wakati ambapo rais alimgusa Kindiki begani kumwashiria kutabasamu walipokuwa wakipiga picha baada ya kumkabidhi katiba ya Kenya. Na anapochukua hatamu hii kwa shukrani nyingi, macho yote sasa yameelekezwa kwake anapoanza kazi rasmi kama naibu rais wa tatu nchini. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Hata hivyo, mtazamaji.